Wakaje Saraya site na tingatinga letu pembeni. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanajenga kwenye maheka, kwenye mashamba bila kufuata taratibu za kisheria, tunaanza kuvunja. Na hii iwe ni taarifa kwa wale wote wanaohujumu ardhi bila ya kufuata taratibu. Tunafahamu pahali hapa zaidi ya shilingi milioni 300 watu wameuziana. Serikali kama serikali haijapata shilingi nyekundu, ukiachilia mbali taratibu zimekiukwa, watu wameshaanza kujenga, hakuna vibali. Sisi kama serikali sasa hivi tumeshaanza kuchukua hatua, na hili iwe ni fundisho kwa wale wote ambao walikuwa wana nia ya kutaka kujenga, lakini pia wale wenye nia ya kutaka kuuza. Nitumie nafasi hii kuwasihi sana wananchi sasa hivi kwenye Magharibi A ambayo mimi ndiye mkurugenzi wake, ukiuziwa kiwanja fika katika ofisi zetu, ushauriane na sisi ili tukudhihirishie kwamba hilo eneo liko salama au haliko salama. Vinginevyo utakuja kujikuta unaingia katika hasara ambazo hazikuwa za msingi. Masheha wapo kwa ajili ya kutusaidia, lakini mimi naomba sana kila mmoja akifuata taratibu hasara hizi hazitokuwepo. Na kwa bahati nzuri sisi kama taasisi tuko tayari kupelekwa mahakamani. Kama kuna mtu anahisi hajatendewa sawa, mahakama zipo kwa ajili ya kushughulikia kesi hizi. Tutakwenda kuelezana mahakamani na kila mmoja atakwenda na ushahidi wake. Lakini kwa sasa hivi Baraza la Manispaa hili linalosimamiwa na mimi, tutafika kila kwenye eneo kuhakikisha kwamba taratibu za kisheria zimefuatwa, na pale ambapo tutabaini taratibu za kisheria hazijafuatwa, tutarejesha utaratibu nyuma ili hatua ya mwanzo ya uhalali ianze. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni sana.